Kama ni mtu ambaye unafuatilia sana magari utagundua ya kwamba ni muda mrefu sana haijatoka modeli mpya ya gari aina ya Hummer. Ya mwisho ilikuwa ni ile H3 ambayo ni Hummer ya mwaka 2006 mpaka 2010, sio? Sasa hii unayoiona hapa ni brand new modeli mpya ya Hummer ambayo inaitwa Hummer EV SUV. Ukiona gari umeambiwa ni EV, maana yake ni electrical vehicle, yani ni gari ambayo mwanzo mwisho ni umeme, inatumia mfumo wa umeme. Hii Hummer ambayo ni modeli mpya hapa ni EV, yani inatumia umeme mwanzo mwisho, na ni gari ambayo ina technology ya hali ya juu sana. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Na asante sana kwa huyu dada hapa anaitwa Super Car Blonde, amefanya review ya hii gari kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza kumcheck kwenye YouTube channel yake pale ukasearch Super Car Blonde, utakuta review nyingi za magari yanaongelea magari peke yake, lakini mimi nakwambia vitu vingi kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Bwana, kitu ambacho siwezi kukuambia kuhusiana na hii gari ni bei yake, kwa sababu hii gari ndiyo imetoka mwaka huu, lakini haijapangwa kuuzwa mwaka huu. Hii gari itaanza kuuzwa mwaka 2024. Hapo ndo utajua bei yake ni kiasi gani. Sasa hivi zipo bei nyingi sana ukiingia katika mtandao. Sasa hii gari bwana ina technology kubwa sana. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie, pale ambapo utaisogelea hii gari, pale ukisogea tu yenyewe ina sense kwamba kuna uwepo wako, itawaka taa. Yaani ukisogelea tu karibu inawaka taa. Jinsi gani ambavyo ina technology ya hali ya juu sana. Kitu ambacho mimi nimekipenda bana, nimependa sana zile taa zake jinsi ambavyo zimekaa. Ukiangalia taa zake za mbele zimetengenezwa kama baa fulani hivi, zina maandishi pale Hummer, zimekaa vizuri sana. Na kitu kingine ambacho kipo katika hizi taa, ukiwa unaichaji ama kama unataka kuangalia chaji yako imebakia kiasi gani, kwa sababu hii ni gari ya umeme inachajiwa, pale kwenye taa inakuonyesha kwamba ina baa ngapi. Kama iko full pale itakuonyesha iko full, na kama chaji imepungua utaona kabisa kwamba chaji imepungua. Na kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba ikitokea imejaa full charge, una uwezo wa kutembea nayo zaidi ya kilomita 560 ikitokea iko full charge. Na kitu ambacho kingine nimekipenda bwana, taa zake za nyuma. Taa zake za nyuma zimekaa vizuri sana. Ukiziangalia zimetengenezwa katika shape ya H, yani zimegeuzwa, ni H fulani ambayo imegeuka, lakini imetengenezwa katika mfumo wa H kwa sababu ni Hummer of course, ndio maana wametengeneza katika mfumo wa H. Lakini pia betri yake ni betri ambayo ina nguvu sana, unaweza kuifanya kama generator. Yaani ikitokea mfano labda uko nyumbani umeme umekatika, na gari ukiangalia ina charge, unaweza ukaitumia betri yake kama generator, au labda mmeenda sehemu labda vacation ama umeenda maporini huko na umeme hakuna, betri yake unaweza ukaitumia kama generator, ukachomeka kabisa fridge, sijui TV nini, yani baadhi ya vitu vingi sana ambavyo ni home appliance ukavitumia vizuri kabisa. Hadi pasi unanyoosha kwa kupitia betri ya hii gari. Jinsi gani ambavyo betri yake ina nguvu sana. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka kama hapo unaweza kusema mbona iko wazi? Sasa inakuwaje ikitokea mvua imenyesha? Ndio iko wazi, lakini kwa mbele kule kwenye bonnet, ukifungua bonnet yake, ukifungua mlango wako wa kushoto kwa chini hapa, utaona kuna sehemu ambayo unafungua bonnet. Ukifungua bonnet kule mbele, kwa sababu ni gari ya umeme, hakuna vitu vingi, hakuna sijui engine sijui nini, hapana. Kuna space ya kuwekea vitu. Utakuta kuna panel zake za glass ambazo unazichukua unazifunika. Sasa kitu ambacho mimi sijakipenda bwana, gari ni kali, ina technology nzuri. Kwa nini hizi panel wameziweka eti za kufungua kwa mikono, unazitoa kabisa unazirudisha? Hapana, wangeweka ambazo zinajifunga vizuri nini, wangetengeneza kitu cha design hiyo. Though ni gari nzuri sana. Sasa ukiangalia kwenye upande wa tairi, tairi yake bwana ni nzuri sana, ni kubwa sana, ni tairi ambayo ina inchi 37. Ukiangalia tairi ya inchi 37 bwana ni kubwa sana. Na ukiangalia ndani ya tairi kwa ndani kule utaona kuna sehemu kuna air suspension. Ile ni kwa ajili ya kupandisha gari juu. Unaweza ukaipandisha kwa zaidi ya inchi 6. Kama ni sehemu ambayo unatamani gari izidi kwenda juu unaipandisha. Pale ilipo tukiangalia iko juu, lakini kama ukitaka kuipandisha juu zaidi utaipandisha juu zaidi. Na ukifungua milango kwenye pembeni hapo utakuta kuna speaker, lakini kwenye ile speaker kuna kama ramani zimechorwa. Ile ramani wamechora kwa sababu wana maana yao. Hii ni gari ambayo wanatamani iwe ni zaidi hata ya nje ya dunia. Yani ni kitu ambacho wanatamani kukifanya kiwe unique, yani kiwe cha tofauti. Na hata pia ukifungua buti kwa nyuma utaona kuna sehemu ambayo kuna ile michoro. Hiyo ni kwa sababu wanataka kutengeneza kitu ambacho ni cha tofauti sana, ndio maana yake. Yani wamekuwa inspired na mwezi, ni kama michoro ya kwenye mwezi vile, ndio maana wameweka vile. Na ukiangalia kwenye ile gari kwa chini nyuma kuna sehemu ambayo ukifungua ndo sehemu kama unataka kutumia kama generator. Kwa kuna sehemu pale unaweza ukaplug pale extension yako nini vizuri kabisa na ukatumia umeme vizuri kabisa. Bana, hiki ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana. Just imagine unakuwa na gari ambayo hata umeme katika nyumbani na kusave. Ikitokea labda Umeme asubuhi hakuna na unataka kunyoosha pasi, unachomeka tu extension yako pale, unachukua na pasi yako, unanyoosha nguo yako ya kazini, then unaingia ndani ya gari unaondoka. Japo hili linaonekana ni gari la safari zaidi. Kwa hiyo kama uko maporini huko umeme hakuna, unachukua tu gari yako, unatembea tu na pasi yako, gari ndo kila kitu. Lakini pia unatakiwa kufahamu ya kwamba bwana, Hummer EV ni moja kati ya gari ambayo ina crab walk. Nikisema crab walk maana yake ni kwamba ikitokea labda uko sehemu ambayo umechekecha sana gari yako na umeshindwa kutoka. Chukulia mfano labda kuna sehemu umepaki, mbele yako kuna gari na nyuma yako kuna gari. Sasa umechekecha uwezavyo, hauwezi kutoka, labda mpaka mmoja ambaye yuko mbele au nyuma atoe gari ndio utaweza kutoka. Lakini sasa ukiweka hiyo mode ya crab walk, ukiseti pale, ukiwa unakunja kona, zile tairi zote nne zinakunja kuelekea uelekeo mmoja, kama vile ambavyo mdudu kaa ambavyo anatembea. Kwa hiyo ukiweka crab walk pale, kama unakunja kulia, basi zile tairi zote ya mbele na ya nyuma zote zinakwenda kulia. Kwa hiyo gari yako unaichekecha vizuri sana. Bana, hiki ni kitu ambacho ni kitu kizuri sana. Bana, ukiingia ndani sasa hii gari bana, ukianza kwenye upande wa nyuma, of course hii ni gari ambayo inabeba watu watano, lakini jinsi ambavyo nimeona Super Car Blonde imeingia kwenye hii gari, inaonekana ni gari ambayo ukikaa kwa nyuma unakuwa comfortable sana. Hata siti zake ukiangalia jinsi ambavyo zimetengenezwa ni leather, lakini leather fulani ambayo ni ngumu, yani unajifeel kama upo kwenye sofa ambayo ni ngumu sana. Na kwa nyuma pale ukiangalia kuna sehemu kuna USB pale type B macro, lakini pia kuna USB type C pale kwa ajili ya kuchajia. Na ukienda kwa mbele bwana, mbele hakuna vitu vingi sana. Of course kuna sehemu za venti zile kwa ajili ya kupata AC, na jinsi ambavyo zimetengenezwa pia ukiangalia zimekaa katika ile shape ya H kama taa za nyuma. Na pale kuna screen ambayo ni kali kwa ajili ya kucontrol baadhi ya vitu. Screen yake nimependa, ni pana sana, una control baadhi ya vitu. Ndani haina mbwembwe, haina vitu vingi sana. Ila kitu ambacho unatakiwa kufahamu sasa kuhusiana na hii gari bana, kwa nini nilikwambia kwamba ukiisogelea inakusense? Hii gari ina kamera zaidi ya 24 mpaka chini ya gari, pembeni kwenye matairi, kila sehemu kuna kamera. Na kitu ambacho kipo sasa kwenye hizo kamera zake, ikitokea labda umeingia katika rough road, labda kwenye matope, zile kamera ambazo zipo kwenye tairi zikichafuka, zikiingia matope, zenyewe zinajisafisha. Yani zenyewe zimetengenezewa teknolojia ambazo zinasafishika vizuri kabisa. Kwa hiyo haikuonyeshi ukungu kwa ndani, labda kama unataka kutumia hizo kamera. Ndio maana ukiwa unaisogelea ina sense kwamba kuna mtu ambaye amesogea, kwa sababu ina cameras zaidi ya 20, yani kwenye kila pembe ambayo unaijua wewe kuna kamera. Hili ni gari ambalo of course imekaa poa sana. Sasa kitu kikubwa ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na hii gari, ina vitu vingi vizuri, lakini ni uwezo wake. Hii gari bwana ina horsepower 1000, nguvu za farasi 1000. Just imagine, kuna magari ambayo yana horsepower 800 tu yanakimbia, si mchezo. Hii gari ina horsepower 1000, maana yake ni kwamba inakimbia si mchezo. Na mara nyingi nimekuwa nikisema horsepower, horsepower, horsepower 1000, horsepower sijui ngapi. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufahamu, horsepower kama ukipeleka kwenye lugha ya Kiswahili ni nguvu za farasi. Sasa maana yake ni kwamba ukisikia horsepower 1000 ni sawa sawa wachukuliwe farasi 1000 wafungwe alafu wasukume mkokoteni kwa pamoja, ndo nguvu za farasi. Ukisikia gari ina horsepower sijui 300 mia ngapi, ndio hiyo maana yake. Kwa hiyo hii gari bwana ina horsepower 1000. Ni gari ambayo ipo vizuri, lakini pia inakimbia sana. Na hii ambayo umeiona hapa ni SUV, lakini pia ipo Hummer ambayo ni EV ambayo ni pickup. Sasa just imagine una pickup ya umeme ambayo ina horsepower 1000 alafu ina teknolojia ya ajabu. Hiyo gari bana ese ni gari nzuri sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu na usisahau pia kunicheck kwenye Instagram /tz, Twitter ni /tz_, kwenye TikTok ni /tz pia kama vile kwenye Instagram.